أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kama vile ambavyo napaswa kujihusia mwenyewe nafsi yangu juu ya suala la kumwogopa Allah jalla jalaluhu, kama ninavyokuhusieni kufuata sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad. Katika wiki mbili zilizopita tuliagana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kuagana na mwezi mtukufu wa Ramadhan haikumaanisha katu kuagana na ibada. Kuagana na mwezi mtukufu wa Ramadhan haikuwa na maana aslan kuagana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ni fardun min arkani lislam alkhamsa. Ramadhani haikuwa isipokuwa ni sehemu tu katika zile nguzo ambazo Muislamu zinaujenga Uislamu wake. Ikiwa Ramadhani imeondoka na ikiwa Ramadhani umeitekeleza, unapasa kufahamikiwa kwamba umeitekeleza moja katika nguzo tano za Uislamu, Na mbele yako ziko nguzo nyinginezo nne ambazo daiman, ili uwe Muislamu kamili unatakiwa uishi katika nguzo hizo. Kuna nguzo ya zaka kwa kila mwenye kufikisha vigezo vya kufanya hivyo. Kuna nguzo ya haji kwa kila mwenye kufanikiwa na kuwajibikiwa kwenda Makka. Kuna nguzo ya swala ambayo hii inaendelea kila katika umri wako wote, kwa hali zote, mpaka pale utakapokuwa wewe ni mgonjwa pia unatakiwa uswali kwa aina ya uwezo ambao utaupata, kama ni kwa kusimama, ni kwa kukaa, ni kwa kulala, kwa ishara, alimradi hakuna excuse ya mtu kutokuswali. Ulama ulfiqhi wanatuambia nyudhuru zake ni annaumu wannisyan. Kama umesahau ikakupita ni udhuru, na kama umelala ikakupita ni udhuru, huingizwi katika makosa. Lakini kivyo vyote itakavyokuwa, simamisha swala. Ukiwa nyumbani swali, ukiwa safarini swali, ukiwa pahala popote pale katika dunia yoyote ile aliyoiumba Allah. Mtume anatuambia innama ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, hii ardhi Mwenyezi Mungu ameijalia kwangu mimi Muhammad na ummati wangu ndiyo msikiti, yani ni mahala pa kuswali, na ndiyo usafi, yani ndiyo unayoweza kuchukulia udhu. Ukikosa maji huo mchanga unatosha. Masjidan wa tahuran, Allah kajalia msikiti na tahara yangu iko hapa hapa katika hii ardhi. Fa ainama adrakatkum as-salah fasallu, pahala popote mtakapopatwa na swala salini. Exception za pahala ambapo hufai kuswali, ulama ulfiqhi wamezitaja: mazabil, makabir, pahala palipokuwa na uchafu, tafuta pahala safi uswali. Ainama adrakatka as-salah falaka masjiduka walaka tahuruka, popote utakapopatwa na sala, msikiti wako unao na udhu wako unao, swali. Na kuna shahada ambayo hiyo ni maarufu, inatosha katika umri mara moja tu, ila inafanyiwa renovation kila wakati. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa hiyo katika Uislamu hakuna neno ijaza katika ibada, hakuna neno leave au off. Sasa hivi niko leave, hakuna ibada tena, napumzika, nishamaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, nishakula sikukuu, kwa hiyo sasa hivi niko ijaza na mapumziko. Mapumziko gani? Sala hamna tena. Mapumziko gani? Hakuna ibada nyingine, napumzika kwanza, napumua kwanza. Katika Uislamu hakuna hilo. Katika Uislamu kuna nini? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kufa. Al-yaqin huna bimaana al-maut, muabudu Mola wako mpaka kifo kikujie. Katika ibada hakuna mapumziko. Mapumziko yapo kama haya tunayoyashuhudia kwamba tumeshafunga, hatufungi tena faradhi mpaka mwakani. Unataka mapumziko gani? Ukishamaliza salatul fajri umepewa masaa zaidi ya 6, unapumzika mpaka adhuhuri. Unataka kupumzika kupi? Ukishamaliza adhuhuri umepewa tena zaidi ya masaa 3 mpaka alasiri. Unataka kupumzika nini? Na ndio maana Allah ana huruma hata kuliko wewe unavyojihurumia nafsi yako. Ingelikuwa ni vipindi vile 50, niambie tungekuwa tunaswali vipi? Sasa unapoona kwamba hakuna mapumziko eti katika ibada, hueleweki. Unataka mapumziko yepi? Zaka, Mwenyezi Mungu amekuambia rubuul ushr, robo ya 10 ndio utoe.
Hakukuambia katika hiyo 10 toa robo ndo iwe yako, hiyo 10 mpe Mungu. Hiyo robo ya 10 ndo mpe Allah, 2.5%, nyingine ni zako. Sasa unataka upendwe vipi? Huko Maka hakukuambia kila mwaka nenda Maka, la, akakwambia maratan fil umr. Ukipata pesa zako hata za kiinua mgongo, mara moja tu katika umri, ukienda Maka umetosheleza ile faridha. Afi kulli amin ya Rasulullah, Mtume akanyamaza. Twende kila mwaka, Mtume akanyamaza mpaka alipokariri mara tatu, akawaambia dauni fima taraktukum law qultu na'am lawajabat wala mastata'tum alhajju marra fama zada fahuwa tatawwu. Acheni kuuliza uliza maswali. Ningesema ndiyo, ingebidi kila mwaka mwende Maka na msingeweza. Maka ni mara moja tu, yani hija ni mara moja tu katika umri. Kitakachozidi ni ziada zako za sunna zako utapata, lakini ile la wajibu umetekeleza. Lakini sasa madha baada Ramadhan, kuna nini baada ya Ramadhan? Zisikilize hizi aya ulizokuwa ukizisikia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ulikuwa ukizisikia sana, zisikilize tena kwa mara nyingine. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Sikurudishi katika saumu, unajua wewe unasema imetosha, na kurudisha katika maani ya hizi aya alivyotuambia tufunge. Mwisho wa maneno yake hapa katika hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala kamaliza na mambo mawili muhimu, na haya mawili ndiyo ninayotaka kukuhusia wewe na kuihusia nafsi yangu. Ni yepi hayo? Piga mstari mwenyewe kwa mwenyewe katika maneno mawili. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, ili mumpate kumtukuza Allah, mufanye takbir kwa wingi. Takbir yani kumtukuza Allah, dua hizo. Litukabbiru llaha ala ma hadakum, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kayafanya kwenu juu ya kukupeni uongofu, na uongofu wenyewe hatukupeleka application kwamba tunataka ya Rabbi, sisi tumeonekana katika ulimwengu huu ni muwahidin, tumezaliwa katika mishipa ya Kiislamu, na kama umesilimu ni moja katika hiyo hiyo hidaya, hakuna tofauti. Mwenyezi Mungu kakupendelea kheri, akakuongoza katika dini ya sawa, akakupa Uislamu. Kwa hiyo hili la sisi kuongozwa, Allah anasema hili ni la thamani sana. Mkabirini Mwenyezi Mungu, mtukuzeni kwa ajili ya hilo. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, katika kile ambacho amekuongozeni katika kufunga mwezi mzima na kukupeni taufiq, na pengine pia kuipata Lailatul Qadr na kupata khairi nyingi zinazoonekana katika mwezi wa Ramadhani. Hizi zote ni favor, zote hizi ni mambo mazuri. Saqaha Allahu ilaika ayuha alabdul muslim, Mwenyezi Mungu amekuletea ukayapata ya kheri. Basi litukabbiru llaha ala ma hadakum, mkabirini Mwenyezi Mungu, mtukuzeni Mwenyezi Mungu kwa haya aliyokuongozeni miongoni mwa uongofu, wala'allakum tashkurun, ili nanyi mupate kuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Walimu walikuwa wakitufanyia mitihani zamani katika vyuo na madaris, Katika nahwu watakwambia a'rib ma tahtahu khat, watakupigia mstari chini ya maneno, watakwambia nipe i'rab ya maneno hayo yaliyokuwa chini yake kuna mstari. Ndio maana huwa napenda kusema piga mstari chini ya neno, kwa sababu aya yote hii nataka maneno niliyoyapiga mstari ndio uyazingatie zaidi. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, piga mstari chini yake. Wala'allakum tashkurun, piga mistari miwili chini ya neno wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Mola wenu, mpate kushukuru neema zake, mpate kushukuru ihsani zake, mpate kushukuru namna alivyokufanyieni mazuri Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukasema kwamba litukabbiru llaha ala ma hadakum, tuliifanya sana, mpate kumtukuza Mola wenu, tuliifanya sana. Ndio maana tulipomaliza kwa kukamilisha siku 30 za Ramadhan, ile siku ya kuamkia Idi tulisikia watu wakisema Allahu akbar, Allahu akbar. Walikuwa wanafanyaje? Litukabbiru Allah. Na asubuhi yake mimi nilikuwa mbali na mji huu, lakini nilikuwa nikitizama katika channel ya Sheikh Uthman Maalim namna vijana wetu walivyopendeza hapa mbele wakipiga takbiri mfululizo, mpaka nikatamani kuruka nifike katika viunga vya Masjid Nuru Muhammad, Jami' Nur al-Muhammadi. Nilikuwa nikitizama juu nikiona yange yange au ndege, nilikuwa nasema kama alivyosema yule mshairi, asirba alqita hal man yu'iru janaha la'alli ila man qad hawaitu atiru. E, kundi la qata, kuna wanyama wanaitwa qata, yupo atakayeweza kuniazima mabawa yake ili niruke niende kwa yule nimpendaye? Jamia Nur al-Muhammadi. Kutokamana na takbir, kutokamana na safu zilizokuwa zikirindima katika Jamia Nur al-Muhammadi, takbiri zilipigwa sana na zikapigwa na zikapigwa tena, lakini aina wala'allakum tashkurun? Mimi naitafuta hii wala'allakum tashkurun, tumeifanya wapi ili tupate kumshukuru Allah subhanahu? Na kuna somo gani katika neno wala'allakum tashkurun? Mimi na wewe tuliipokeaje? Tuliifanya fanya vipi ibada ya wala'allakum tashkurun? Kaifa shakarna linaami, vipi tulishukuru? Ndugu zangu, hapa kuna message nzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuunganisha na jambo la muhimu sana katika ibadati ambazo zimesahaulika au zinakaribia kusahaulika, tabia na utamaduni na ustaarabu wa kushukuru baada ya kufanyiwa jambo zuri. Kwanza, anayefaa kushukuriwa kuliko wote ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akatuambia wala'allakum tashkurun. Hivi uliwahi kukaa pembeni kidogo ukasema, ya Rab, ni mangapi umenipa mimi ambayo hujawapa waja wako? Yaani usiyafikirie hayo mengine, kwa kuniletea tu hii Ramadhani nikaifunga nikakamilisha bila ya kuumwa, bila ya kupata madhara yoyote, tena sikuwa mvivu from day one mpaka day 30 nikawa nasali salatu tarawih na qiyam, nasoma Qur'ani, ibada nyingi. Ya Rab, na kushukuru sana kwa neema hii ambayo wengi pengine hawakuipata. Ya Rab, umeniafikia mimi kufutarisha, kugawa zaka, kugawa sadaka, kusema neno zuri, kuishi, kujikinga, kujiepusha na maasi na machafu. Ya angalau, je, iliwahi kutokea katika maisha yako ukasema alhamdulillahi ala hadhihi neema, angalau ukaingia wala'allakum tashkurun? Na hatimaye umetukamilishia ya Rabbi mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kheri na saada. Ya Rabbi tukubalie, ya Rabbi na kushukuru kwa kumaliza salama mfungo. Alafu Baada ya kuondoka katika kumshukuru Allah, ukageukia wenzako, imamu wetu Masjid Nur Muhammad, Sheikh Ali na timu yako akina Sheikh Jawad na vijana wetu akina Talib na wengineo, mmetuendesha vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata usitie mkono mfukoni, la shukuru kwa jinsi walivyokuwa wakiongoza bila kuchoka katika kufanya mambo yao ya kheri. Ya vijana waliotusalisha salatu tarawih juzu juzu, tena hifdhan wa tajwidan, kwa kuhifadhi kitabu chote kiko hapa. At least ukampa mkono wa hongera, hata usipeleke chochote katika alizokuruzuku Allah, sema tu neno zuri, tunakushukuru sana, mwakani tuwe tena pamoja. Alafu yule aliyekutolea darsa, vijana wetu ambao walikuwepo hapa kila pahali, tunashukuru sana darsa hizi kuendelea na mambo haya. Alafu yule nyumbani alikuwa akikupikia futari, ukienda saumu leo ni ngumu sana kwa sababu nilikuwa chini ya jua kali, lakini mke wako amekuandalia mpaka unakaribia kuving'oa vidole vyako kwa utamu wa chakula ambacho kimepikwa. At least kisha ukasimama ukasema, Ramadhani, mke wangu, Ramadhani hii umeipamba kwa futari tamu tamu ambazo zinashinda zile futari za mwaka jana. Basi kama huwezi kumpa habaya, mpige busu tu la furaha kwamba unashukuru neema zile ambazo umefanyiwa. Naona mnacheka, lakini mnafikiri kama nafanya maskhara, lakini yote hii ni walaallakum tashkurun, kwa sababu shukrani hii sio kwa Allah peke yake. Mtume alitufundisha akatuambia, la yashkuru llaha man lam yashkuri nnas, hatokuwa na tabia ya kumshukuru Allah yule mtu ambaye hana tabia ya kuwashukuru watu. Wengine wanaweza kusema, kumbe wewe unatoa darsa unataka kushukuriwa, kumbe mnaswalisha mnataka tuwapongeze, kumbe mnatoa sadakat mnataka tufanye tuwashukuru. La, na kufundisha akhlaq za Muislamu. Mtume anasema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiu, atakayewafanyieni wema mlipeni. Hadithi ya Mtume, atakayekufanyieni wema mlipeni, kama hamna cha kumlipa fad'u lahu, muombeni dua. Hakadha allamana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndio mafundisho ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa asiyemshukuru mtu, hata Mungu hawezi kumshukuru, hana tabia hiyo. Lakini ukimwona mtu ni mwenye kushukuru kila analofanyiwa, nyumba imepambwa inanukia, kila kitu kizuri, unashukuru. Na katika mwezi huu amejitolea Aljundiyu Almajhul, shujaa tusiyemjua katika Jamia Nur Muhammad. Amejitolea mtu mmoja shujaa tusiyemjua kwa kuwafutarisha watu kila siku mpaka Ramadhani imemalizika. Na mimi kupitia kwangu mimi, siku ya mwisho ile nakumbuka mwezi 29, nikamuuliza imemalizika futari au tunaendelea? Akaniambia tunaendelea mpaka siku ya mwisho Ramadhani iwe imemalizika na futari yetu itamalizika. Na nilikuwa nikiwaambia hapa katika darsa kwamba baada ya darsa msiondoke, kuna futari hapo mbele ya kibla. Wengine wakafikiria ni maskhara, japo kuwa watu baadaye walikuwa wakija wengi sana, hatukuwezi kwa sababu ilikuwa tumetarget. Alivyoniuliza nikamwambia at least watu 400, lakini nilikuwa nikija hapa nikiona zaidi ya watu 500 wanasubiri iftari kila siku. Huyo mtu nisiyemjua alikuwa akiftarisha watu zaidi ya 400 bila kuchoka. Tena sikumtafuta wala sikumuomba, tena simjui mpaka leo ni nani huyo. Wa katikati yake ndo ninayemjua, ameshafanya kheri zake, ameenda zake. Basi yule pia hatuwezi tukamshukuru, bali tunaweza tukakaa vipembeni tuseme, bwana, iftari kama zile usituletee tena, Kama hana uwezo wa kulisha watu, bwana mwambie asijitaabishe. Inaweza ikapatikana midomo michafu kama hii, hawajui thamani ya kitu. Badala ya kushukuru watu wakakufuru. Hawa ndo wanaitwa malimbukeni. Limbukeni ni mtu ambaye hachungi wema wa mtu ambaye kafanyiwa. Ni kama yule mshairi aliposema, wa kuntu uallimuhu rimayata falamma staddat sahiduhu ramani wa uallimuhu alqawafi falamma qala qafiyatan hajani. Anasema, unamwona huyu mtoto nilikuwa nikimfundisha namna ya kutunga mashairi. Kuntu uallimuhu alqawafi, nilikuwa nikimfundisha namna ya vile vina vya mashairi vinavyotungwa. Alikuwa mjinga mpaka akawa master, akawa anajua kutunga mashairi. Alipojua tu kutunga shairi la kwanza, alinibomoa mimi mwalimu wake kwa kunitungia mashairi. Hija, yaani ulipojua namna ya kutunga mashairi ukamradi mwalimu wako kwa mashairi. Ndio limbukeni wanavyokuwa. Kuntu a'allimuhu alqawafi falamma qala qafiyatan hajani. Anasema si huyu tu, mwingine nilikuwa nikimfundisha namna ya kuachilia mikuki, kulenga shabaha, mkono wako hivi, jicho lako hivi, position yako kaa hivi. Kuntu a'allimuhu rimaya, nilikuwa namfundisha namna ya kuachilia mikuki na kutupa mikuki. Falamma rama alama falamma staddat, mkono wake ulivyokuwa hodari, akaanza kurusha vizuri, akawa anapita 10 kwa 10, 100 kwa 100. Alipokuwa hodari tu alinianza mimi kunirushia mkuki mimi. Yani ule mkono ambao unakulea wewe ndio unaukata. Usiwe hivyo, utakuwa limbukeni, mtu ambaye hajui fadhila, hajui zuri la mtu. Nikupe picha miongoni mwa picha ambazo katika sira ya Bwana Mtume inatufundisha wala'allakum tashkurun. Maana yake nyote mnaisoma sira ya Mtume. Alipoona Mtume kwamba watu wa Maka hawamtaki, alipoona watu wa Maka wanamkataa, alifanya hijra kwenda sehemu kunaitwa Taif, kilomita 80 mpaka 100 kutoka Maka mpaka Taif. Alikwenda kule Mtume anajitangaza huku anawaambia, niaminini mtaingia peponi, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Mnajua nyinyi kilichompata Mtume kule Taif. Alipigwa Mtume kwa mawe mpaka damu zikachuruzika. Akarudi tena wapi? Maka. Na watu wa Maka wakapata habari kabla Mtume hajarudi kwamba Muhammadi alikuwa na tamaa, nafikiri Taif atapata mtetezi, lakini kilichompata Taif hata hapa Maka hakijawahi kumpata. Sasa anarudi. Kwa hiyo akirudi Muhammad, mfungieni milango asirudi tena Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia tu katika geti ya Maka, milango ya Maka, akaambia huna tena nafasi huko huko huko, hatukutaki tena hapa, tutakumaliza. Bahati yako umetoka, basi endelea na safari zako, usiingie. Rasulullah akaanza murasalat, kamtuma Zaid ibn Haritha, akamwambia Zaid, nenda kwa Akhnas ibn Sharik, katika wale vigogo. Kulikuwa kuna kanuni inaitwa aljiwar. Aljiwar, kanuni hii ilikuwa mtu yoyote anaweza akapiga kifua akasema nimeshampa jiwar fulani, ataingia chini ya amri yangu na bendera yangu, asiguswe na mtu. Na watu wakisikia hivyo wanakupa. Hii ilikuwepo wakati wa ujahilia. Basi Mtume akaitumia hii. Aliyemtumia salamu ni kafir, Akhnas ibn Sharik, nipe jiwar niingie Makka. Akhnas akasema mimi mwenyewe mgeni, siwezi nikakupa kanuni hiyo, mimi siwezi. Mtume akamtuma Zaid ibn Haritha kwa Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr, wenye kusoma historia wanamjua katika mkataba wa Hudaibia, ni kwa bosi Bani Amr. Akamwambia Suhail kumwambia Zaid, mwambie Muhammad Inna bani Amr la yujiruna bani Ka'b au bani Hashim au bani Muttalib. Mimi Bani Amr, kabila langu haliwezi likampa jiwar mtu katika kabila ya Muhammad. Kote huko akakosa Rasulullah. Akamtuma tena Zaid ibn Haritha, akamwambia nenda kwa Al-Mut'im ibn Adi, kafiri mwingine mkubwa zaidi. Akaenda Mut'im ibn Adi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia liyadkhulu tahta jiwarik. Mut'im ibn Adi akasema naam, aingie Muhammad, mimi nakinga kifua, hakuna wa kumgusa. Mut'im ibn Adi na akaja akatangaza mbele ya makafiri wa Makka wakiongozwa na Abu Jahal, akamwambia inna Muhammadan tahta jiwari fala yuhijannahu ahad, Muhammad yuko chini ya uangalizi wangu na jiwari yangu, asiguswe na mtu. Hakutosheka na hilo, Al-Mut'im ibn Adi akaenda akatoa speech kwa watoto wake, vijana wake, mashababu walioshiba. Kumbuka hawa sio Waislamu, wao na baba yao wote makafiri, mushriki. Al-Mut'im ibn Adi akatangaza kuambia watoto wake, vaeni silaha zenu, mumuhami Muhammad anaingia zake Makka, atatufu Alkaaba, aende zake nyumbani kwake salama usalimini, hakikisheni haguswi na mtu. Watoto wakavaa silaha pamoja na baba yao, wakatembea pembezoni mwa Mtume Muhammad. Mtume akaingia Makka, akatufu Alkaaba, mpaka Abu Jahali akaghadhibika, akamfuata Al-Mut'im ibn Adi, akamwambia ya Mut'im, amujirun am mutabi'? Sapoti hii yote unayompa Muhammad, nataka nikuulize maswali mawili. Umempa jiwar, himaya, au umemfuata umekuwa Muislamu? Nijibu. Jubair al-Mut'im ibn Adi akasema bal mujir, mimi sijamwamini Muhammad, nimempa tu protection ya yeye kuingia hapa, basi aingie tu, kumfuata sijamfuata. Akamwambia basi qabilna jiwarak, kama ni hivyo tumekubali. Mtume akaingia akatufu, akaenda zake nyumbani kwake. Unadhani Mtume atalisahau hili hata kama kafanyiwa na mshirikina? Unadhani Waislamu wametufundisha kwamba hata kheri wakitufanyia makafiri basi tuisahau tu, tuwaone kwamba ni watu basi wameshafanya amekwisha? No. Wakati wa vita vya Badr, ukumbuke hii imepita miaka. Badri ilikuwa Madina, hii ilikuwa Makka. Muhammad ibn Abdullah anaonyeshwa na kina Umar na kina Abu Bakr mateka 70. Miongoni mwa mateka ni vigogo wa Kikuraishi. Sasa Mtume anashauriana na Waislamu, tuwafanye nini hawa mateka? Tuwafanyeje? Ndipo Mtume aliposema neno liloashiria kwamba hili bado analikumbuka. Akasema Mtume, lau kana al-Mut'im ibn Adiy hayyan wa kallamani fi haula'i natna lataraktuhum lah. Wallahi, angekuwa Mut'im ibn Adiy yuko hai, inaonekana hapo alikuwa ameshakufa huyu bwana, kafa mushrik, kafa kafir, lakini Mtume anasema angekuwepo leo, angekuwa hai. Kisha akaja akaniambia, nataka niongee na wewe Muhammad kuhusu hawa watu wangu. Ningemwachia aamue yeye kuhusu hawa watu, yani ningemsikiliza. Lile Mtume analikumbuka, na hili lingekuwa jepesi kama huyu mtu angekuwa hai. Na sio hilo tu, katika vita vya Badri Mtume alitangaza kuna baadhi ya watu msiwaue. Mmoja na Abul Bakhtari ibn Hisham. Abul Bakhtari ibn Hisham alikuwa katika listi ya watu watano ambao Mtume alipokuwa katika vile vikwazo vya kiuchumi miaka mitatu, Shiibi ya Bani Abu Talib, miaka mitatu hawauziwi, hawanunui, hawaozeshwi, hawasemeshwi, hawakae nao, vikwazo. Hisham ibn Amr Zuhairu ibn Hisham, Abal Bakhtari ibn Hisham, Al-Aswad ibn Zama, Wal-Mut'im ibn Adi. Katika listi ya watu watano na Mut'im alikuwepo. Hawa ndio waliopelekea kampeni mpaka vikwazo vikaondoshwa dhidi ya Muislamu, dhidi ya Waislamu, dhidi ya Mtume na jamaa zake. Hao pia hili Mtume alilikumbuka, akamwambia mkimpata Abal Bakhtari msimuue, kwa sababu siku ile ya Sahifa alikuwa na mawaqif. Mtume alikuwa anataka kutufundisha la'allakum tashkurun, tuwe na tabia ya kukumbuka wema wa mtu pale alipokufanyia, haijalishi yule mtu ni Muislamu wala ni kafiri. Kama alifanya jambo zuri likumbuke na li recognize, lifahamu na uwe unalitambua, litambue, na ikiwezekana unalilipa kwa staili ya vile ambavyo kwamba unaweza ukalipa. Wala'allakum tashkurun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.